Tushafika. Kelele wasikia sasa kuna karate la nguvu. Ya mambo hayo. Wasikia sasa kuna karate la nguvu kwa michezo ya karate hapa. Kwani bwana mabisa huko sasa
Sogea upande.
Burudika iliyopita. Mmeona vijana eh? Kwa hiyo nakuombeni vijana mliokuja kwa kupokea kadi, mridhie na mridhike na kile ambacho viongozi wenu wamekifanya hapa leo. Kwa hiyo waheshimiwa, tutataja matawi, viongozi wa matawi hayo watakwenda mbele kwa ajili ya kupokea kadi za wanachama wao. Tunaanza na tawi la kwanza. Waheshimiwa, matawi yaliyomo ndani ya jimbo hili ni 20, lakini matawi yaliyofikisha majina hapa ni matawi 9. Kuna matawi mengine hayajatufikishia, lakini inshallah nao kadi zao wote watapokea. Hizi kadi 510 ni za yale matawi yaliyoorodhesha majina yao hapa. Tunaanza na tawi la kwanza, la mwanzo. Tawi la Piki. Katibu wa tawi la Piki atapokea kadi 105. Katibu wa tawi la Piki kule. Makatibu wafuatao wa Shembele: katibu wa tawi la Bagamoyo, katibu wa tawi la Uondwe, katibu wa tawi la Kidundo, katibu wa tawi la Imani Kisiwani, katibu wa tawi la Kele, katibu wa tawi la Daya, katibu wa tawi la Machengwe na katibu wa tawi la Mpaka Njia. Wafike mbele. Katibu wa tawi la Piki. Katibu wa tawi la Bagamoyo kadi 164. Katibu wa tawi la Bagamoyo kadi 164. Katibu wa tawi la Uondwe kadi 40. Katibu wa tawi la Uondwe, katibu wa tawi la Uondwe kadi 40. Katibu wa tawi la Kidundo kadi 40. Katibu wa tawi la Imani Kisiwani kadi 23. Katibu wa tawi la Kele kadi 51. Katibu wa tawi la Daya kadi 27. Katibu wa tawi la Machengwe kadi 27. Katibu wa tawi la Mpaka Njia kadi 60. Aki! Waheshimiwa, tunaendelea. Baada ya kumaliza shughuli hiyo, kwanza tunaomba utusomee dua ya ufunguzi inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu wanachama wenzangu, dua inayofuata ni specially kwa watu specially, kwa tukio specially and for special cause. Kwa hivyo nakuombeni haya nitakayoyasema munifuate. Dua hii ni kwa ajili ya kumpeleka Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu mwaka huu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfiruka wa atubu ilayka ya Rabbi Astaghfiruka wa atubu ilayka ya Rabbi. Astaghfiruka wa atubu ilayka ya Rabbi. Allahumma hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ya malikul mulk tutil mulka man tashau wa tunzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau. Allahumma i'ti Maalim Seif Sharif Hamadi hukumati Zanzibar al-Jadid bisalamati aminin. Allahumma ya malik al-mulk ij'al Maalim Seif Sharif Hamadi Rais Zanzibar al-Jadid. Ewe Mola, tunakuomba katika saa hii, wakati huu na pahali hapa, umjalie Maalim Seif Sharif Hamadi na chama cha wananchi CUF kuingia katika Ikulu baada ya ushindi mkubwa tutakaompa kwa kura zetu insha Allah. Sasa fuateni kwa amina. Allahumma ya Nasir anta Nasir ansurna min shururi al-ashrar wansurna min a'da'i al-a'da'i wansurna min udwani al-a'da'i wansurna min kaidi al-kaidina wansurna min hasidin idha hasada. Allahumma ansurna min kulli hasidin idha hasada. Allahumma ya hafidhu, Allahumma hafidhna nahnu wa azwajina wa dhurriyatina waliman haquqa walikulli zinjibariyin ya rabbil alamin. Allahumma anta salam, Allahumma sallimna, Allahumma sallimna, Allahumma sallimna. Ya Rabbi, tunakuomba utusalimu salama sisi wananchi, viongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamadi na Profesa Lipumba. Ya Rabbi, uwaepushe na idhilali wenye kufanya idhilali birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alafa baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salama wanajina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma batana minha wama dhahara wabarik lana fi asma'una wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahum minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahum minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrim ajrahum wa la tudillana ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ya qadi al-hajat wa ya mujibu ad-da'awat istajib du'ana. Haki. Salamu alaykum.
Haki! Leo CCM washapata kafara kubwa sana. Inshallah kwa dua hii awajalie wale wote waliokukusudia maovu chama cha CUF, Mwenyezi Mungu awaangamize inshallah. Na wale wote ambao wamejitakia mema, Mwenyezi Mungu awanyanyue na awape kile ambacho anakihitaji inshallah. Waheshimiwa, tunaendelea. Sasa tunamkaribisha mwenyekiti wa jimbo kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa mkutano wetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, karibu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale waliokuwa hawataki haki, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa wageni wetu wote waliofika hapa, waheshimiwa Mheshimiwa mwakilishi, viongozi wengine waliopo hapa, viongozi wetu wa majimbo, wenye viti na makatibu wa majimbo yetu jirani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nataka niungane na wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukafika hapa, tukaja tukazungumza yetu na matatizo yaliyotufika katika jimbo letu. Tumewaona vijana wetu wako tayari. Kwa hivyo na sisi nataka tuwe tayari kwa kuchukua serikali yetu tukijaliwa 2015. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa hivi si jimbo letu tu, ni wilaya zote masheha bado wanaendelea kutudhalilisha. Kuna agizo rasmi, waheshimiwa viongozi, mheshimiwa mgeni rasmi, kuna agizo rasmi kutoka kwa Balozi Seif Iddi. Kuna agizo rasmi kutoka kwa Kinana alilozungumza Chekea kuambia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa tawala kwamba wasitoe fomu kuwapa vijana wetu kwa ajili ya vitambulisho vya Uzanzibari. Kwa hivyo tunasema ikiwa CCM anajipa moyo, wamechelewa, na sisi tuko tayari sasa. Kwa hayo mafupi, nataka nitamke rasmi kama hafla hii nimefungua rasmi. Mheshimiwa MC, karibu uendelee na utaratibu tuliopanga. Asante sana.
Haki! Tunaendelea, tunamkaribisha diwani wetu wa wodi ya Kisiwani aje asalimie. Mheshimiwa diwani, karibu.
Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Na wale wachache wasiopenda haki. Asante waheshimiwa, nilitakiwa nisalimie tu, lakini naomba nifikishe moja tu kwa vijana wenzangu, kwa sababu kuna mchezo unaofanywa na viongozi wa CCM kutufuata fuata kwa kutupa mipira na jezi. Kwa kweli waheshimiwa, sisi tusifutike na ushawishi huu, na kama ni jambo la maana, mbona hawawapi watoto wao? Watoto wao wanawapa elimu bora na ajira zilizo nzuri. Kwa nini sisi tuvutike na zawadi hizo? Tujiulizeni, inshallah tusikubali kupokea zawadi zao. Asanteni.
Waheshimiwa, tumemsikia diwani na salamu zake kwa vijana tunaopokea pokea mipira na jezi. Tuacheni kidogo. Kilicho bora CCM hawatupi. Kilicho bora ni nchi yetu. Mpaka sasa tunataka kuichukua wenyewe kwa sababu kuitoa hawataki. Haki! Sasa tunamkaribisha diwani wa wodi hii ya Mtambwe Baharini huko. Diwani, karibu nawe uje usalimie wananchi wako.
Tayari? Haki! Naona bado. Mbona mwasinzia? Haki! Haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda. Vijana mupo? Kina mama mupo? Wazee mupo? Muko tayari? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Wete na waheshimiwa viongozi wetu mlioko katika hafla hii, Kwa ujumla, na waheshimiwa wananchi, wanachama na wapenzi kwa ujumla, salamu alaikum. Salamu alaikum. Mimi kwa bahati mzuri jina langu ni Hamadi Mjaka Bakari ambaye ndiye diwani wa kanda Iyuku. Pia kwanza natoa shukurani kubwa sana kwa kupata ujumbe kama huu ambao tayari umepokelea maombi yetu kuja kuweka mkutano hapa kwa kuja kutupatia yale ambayo yanastahili kutupatia. Na la pili pia natoa shukurani sana kwa mahudhurio yenu mlioacha kazi zenu na mkaweza kufika hapa mkijumuika pamoja na sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie salama, atufikishe salama. Na naomba Mwenyezi Mungu atujalie inshallah kwa uwezo wake 2015 Oktoba atatangaziwa rasmi Maalim Seif Sharif Hamad kuingia Ikulu. Tutampeleka.
Haki! Tumemsikia diwani eh? Tunaendelea sasa, tunampisha mwakilishi wa jimbo letu la Mtambwe, Mheshimiwa Salim Abdallah Hamadi, naye aje asalimie. Mheshimiwa mwakilishi, karibu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki? Zanzibar! Hapana, Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar! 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 Wamtambwe mpo? Mnajua mnalolifanya? Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe, Mheshimiwa Ismail Saladu, na ujumbe wake nzito wa watu wawili walio makini, Mheshimiwa Edi Riami na Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, taifa, wilaya, jimbo na kadhalika, waheshimiwa wanachama wenzangu, waheshimiwa wapenzi na wanaharakati wa kuingiza CUF Ikulu, assalamu alaikum. Mimi kwa bahati mbaya leo nimeonewa kuambiwa nisalimiane tu niondoke, na salamu maana yake ni asalamu alaikum basi. Lakini nalomba kuarifu waheshimiwa wageni ni kuwa hapa tupo katika jimbo la Mtambwe. Karibuni sana, mkaribu kama kuwa hapa ndio penu na ndio penu kweli. Lakini leo mnazungumza na wananchi ambao tokea kuanza harakati hizi chama cha CCM hakijarejesha hata deposit, na wapiga kura wa CCM hawajazidi hata 300. Hili ndio jimbo la Mtambwe lilivyo, na wenyewe CCM wameliita ni jimbo la Mtambuzi. Kwa hayo machache, Mheshimiwa, tafadhali karibu.
Haki! Waheshimiwa, kuna tangazo moja. Waheshimiwa, wale wanachama wa kikundi cha Mavuvi ni Chombo wanahitajika, wanaume wanahitajika kwenye gari yao, wanaomba wafike mara moja. Tunaendelea waheshimiwa, sasa nataka nilihame hili jukwaa. Kwa hiyo nataka rasmi nimkaribishe mhusika, kisha naye awakaribishe wageni waliofika. Lakini kabla ya kukaribisha, na neno moja naomba nimwambie mheshimiwa nitakayemkaribisha. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimezua mtindo mmoja.
Wanatoa vibaraka wao pamoja na watumwa wao, wanawaambia wapite kwenye mitaa kutafuta vitambulisho vya kupigia kura. Kwa hivyo wanapita wanatafuta vitambulisho vya kupigia kura, halafu wanawatolea fotokopi wale wanaowachukulia vitambulisho vyao. Wanaambia ukitakiwa kitambulisho chako utapeleka hii fotokopi, wao wanaondoka na kitambulisho. Kwa hivyo hili naomba mheshimiwa ulijue na ulizungumzie. Baada ya hapo, nataka nimkaribishe rasmi mwenyekiti wa jimbo aje amkaribishe mwenyekiti wa wilaya amalizie shughuli yetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, njoo umkaribishe mwenyekiti wa wilaya, na mwenyekiti wa wilaya atamalizia shughuli iliyobakia kuwakaribisha wageni wetu. Haki!
Mungu aliumba dunia Zanzibar tangu na tangu, yashatufika sasa wewe
Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale waliokuwa hawataki haki, lililo nileta hapa ni kumkaribisha rafiki yangu mwenyekiti wangu wa wilaya Mheshimiwa Halifa Mohamed Issa. Karibu tafadhali.
sio nchi yenu, japo ni shida ila tupeni wenyewe. Oh, ila mpe shukrani kwa kutumiza Nyerere, sisi bado mamluki tunadai nchi yetu, na tusikia.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Zanzibar! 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 Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa Baraza Kuu, pia mkurugenzi wa mambo ya nje, mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe, Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi, mshauri wa katibu mkuu katika mambo maalumu, Mheshimiwa Edi Riami, mjumbe wa kamati ya maridhiano, Mheshimiwa mwakilishi, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, waheshimiwa viongozi wa wilaya mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa majimbo, waheshimiwa viongozi wa matawi, wanachama wetu, wananchi na wapenzi wa chama chetu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijawakaribisha Mheshimiwa Edi Riami, baadaye Mheshimiwa Mansuri, naomba sana niweze kuwatambua viongozi wetu mbalimbali kutoka wilaya mbalimbali za Pemba. Kwanza mheshimiwa, niwatambue viongozi wetu wa wilaya ya Chake Chake pale walipo wasimame wapunge mkono, viongozi wote wa wilaya ya Chake Chake. Asante waheshimiwa. Pia niwatambue waheshimiwa viongozi wetu kutoka wilaya ya Micheweni wakiongoza na mwenyekiti wa wilaya ya Micheweni, Mheshimiwa, pungeni mkono hapo mlipo. Kadhalika tuwatambue viongozi wetu wa majimbo ya wilaya ya Wete, jimbo la Wete lenyewe, jimbo la Gando, jimbo la Ole, jimbo la Kojani na jimbo la Mtambwe wenyeji, pale pale walipo viongozi wetu wanyooshe mkono. Lakini pia nitambue uwepo wa makamo mwenyekiti wa vijana taifa, asimame pamoja na viongozi waandamizi aliofuatana nao. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa vijana taifa, simama wapungie mkono. Pia kuna viongozi wa kina mama katika wilaya zetu za Chake, Micheweni, wilaya wenyeji Wete, pia pale walipo Wanyooshe mikono kuonyesha kuwa wamefika hapa. Asante waheshimiwa. Baada ya kufanya kazi hii, mimi nina fahari kubwa kuitishwa mkutano huu muhimu katika jimbo letu la Mtambwe. Huu ni mkutano muhimu na viongozi wetu waliokuja kuhutubia mkutano huu ni viongozi wetu makini, watambuzi wa mambo. Kwa hivyo watakapokuja muwe makini kuyasikiliza. Kabla ya kukaribisha, mimi ningeomba niseme neno moja muhimu. Waheshimiwa, kama alivyosema mwakilishi wetu, hili ni jimbo la dhahabu. Katika majimbo takriban ya Tanzania, jimbo hili
Kuna mtoto atakuwa mama yake
ni jimbo ambalo halijawahipo wapinzani wetu kurudisha deposit yao hata siku moja. Lakini kwa sababu maalumu imeonekana katika siku za karibuni, jimbo letu limevamiwa mara kwa mara, akiondoka mkubwa huyu anakuja mkubwa yule. Na waheshimiwa, hawa watu wana lengo moja kubwa, wanajua jimbo hili hawalipati, lakini iliyopo ni fitna, kutufitinisha sisi na viongozi wetu. Hapa karibuni nasikia walikuja wana maneno mengi, wanasema Seif Sharifu muda wote huo hajajenga hata kwao Mtambwe. Seif Sharifu yuko madarakani miaka yote, lakini hajaleta maendeleo. Wanadhani maneno haya wataweza kutufitinisha na kiongozi wetu makini. Tuchukulie Maalim Seif kama watawala wengine wa nchi hii, angalikuwa na nyumba 10 tuseme Nyali, akawa na nyumba 15 Wete, akawa na nyumba 20 Unguja, labda ndio wangeona kama ni mtu ambaye amefanya chochote. Maalim Seif ni mtu mwadilifu. Maalim Seif hajitizami yeye binafsi. Maalim Seif anasimamia ukombozi wa nchi hii na kamwe hatatoka katika lengo la kuikomboa nchi hii. Si muhimu kwake kujenga nyumba, si muhimu kwake kuwa na magari mabosha gani, muhimu ni ukombozi wa nchi huu, na ukombozi ni sasa. Ndugu zangu wa Mtambwe, tusibabaishwe, tusibabaishwe na jazi, tusitoke katika lengo kwa sababu hatuna uwanja wa mpira, hatuna jazi, hatuna mipira. Insha Allahu mwaka huu tukifanya maamuzi ya pamoja, yote tutayapata hayo. Tumefahamiana waheshimiwa? Twakuombeni sana waheshimiwa, wanachama wetu, wananchi wetu, tusitoke katika lengo tulilolianzisha zaidi ya miaka 20, na ni ukombozi wa nchi hii. Leo nchi hii haina matibabu, leo nchi hii haina elimu, leo nchi hii haina chochote. Lakini inshallah tukiingia katika madaraka, yote hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatapatikana. Leo wanajidai wamesema wameleta maji, Chekea hakuwepo. Kwani nani aliyekuwa na mamlaka ya kuleta maji miaka 50 iliyopita? Nani alikuwa na mamlaka? Wao ndio waliokuwa na mamlaka. Kwa hivyo kama wataleta maji, wataleta barabara, wataleta umeme, kwa nini walete leo wasilete juzi miaka 5 nyuma? Kwa nini? Kwa hivyo tutahadharini, umoja wetu, mshikamano wetu ndio utakaotuvusha. Tusigombane, tusifitiniane, tuwe kitu kimoja, mradi inshallah mwaka 2010 ni mwaka wetu na ni mwaka viongozi wetu kuongoza nchi hii. Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Haya, halafu Kuna bwana mmoja alikuja hapa nasikia akaomba dua ya maapizo, kumwapiza kiongozi wetu kama adhofike afe na sijui karamu yake ifanyiwe chekea.
kwa kwenye nyumba ya Mtaligo.
Tunamshangaa sana. Na sisi kabla ya kuondoka